Twin sister yangu ambaye anatoka Migori. DJ mweke ngoma huyu mama.
Ane jawaya mamino chieng' inda. Ane jawaya mamino koth odejo. Kendo jawaya mamino koth odejo. Ane jawaya mamina chieng' yawa.
Hiyo wimbo haingii, hiyo wimbo haingii. Ukiweka wimbo ya Kijaluo unaweka wa baba. Jakom ji dwari, weka hiyo. Sana. Wanachungwa oye! Hapa tumekuja tuwakilishe chama kikuu, chama cha baba. Hawa ndio Wamijikenda, ndio nyinyi, ndio nyinyi, jamani, ndio nyinyi. Nahurumia sana, sababu kuna wakati tulikuwa mkutano na gavana wenu na mbunge wenu huyu hapa, wakati kimutu kilikuwa namba 2, ule tulimtoa kwa kiti, alikuwa akiitwa nani? Alikuwa akiitwa nani? Alikuwa anaitwa Munyoro. Alikuwa aibu wa rais, sio naibu, alikuwa aibu wa rais. Katika mkutano huo rais akaongea, akasema, na je Magarini? Akaamka akasema Magarini ni Wamijikenda, ni watu 2.5. Nyinyi aliwaita watu 2.5. Huyu gavana wenu akaamka kumpiga kofi, akashikwa na askari. Huyu mbunge wenu akaangusha hilo meza, kukaribika mkutano na wahurumia. Nyinyi ni watu 2.5 nyinyi. Hata kama ni kudharau Wamijikenda kiwango gani mpaka uambie wako 2.5 wala hawana shares katika hiyo serikali. Leo hii amekuja hapa eti amesimamisha mtu na chama chake, chama cha Kifarao, chama isiyokuwa na misingi yoyote, chama cha kabila nusu, si hata kabila nzima, sababu Wakikuyu wengi wamekataa hiyo chama. Ako na watu 2-3. Leo hii amejua nyinyi mumetosha kumpigia kura, na alisema mko 2.5. Mutampa kura? Mjue mukimnyima Harry Wachungwa, mumempa ndugu ya Farao kiti. Mtakula meza moja na Farao. Kenya ni nchi moja, makabila yote wako kwenye serikali. Hakuna kabila lililo kubwa kuliko kabila nyingine. Na sisi wote ni wa Kenya, nchi ni yetu sisi wote, si kweli? Huu wimbo ninaimba, oh, sio wimbo, ni maombi Namuomba Mungu Baba ailinde nchi yetu Ewe Kenya mama yangu ewe Kenya baba yangu ewe Kenya mama yangu Hii nchi tunaipenda sababu hatuna nchi nyingine. Na hatutakubali madharau, kudharauliwa heti tuko wachache. Hata mimi kule ninakotoka alitusi kabila yangu akasema tuko wachache, lakini kwetu hata kusimamisha mtu hawezi akajaribu. Sisi ni simba la baba, tuliuonja ule mkono wa baba. Sisi sio wa kuchezewa na nyinyi msichezewe. Mimi nitoke Migori, imenichukua siku 3 ili nifike hapa, ili niwahakikishie ujumbe. Ni uchungu ninao watu wakiitwa wachache, na tutaisafisha nchi hii, tuonyeshe wachache wako na sauti na hakuna wachache mbele ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana kijana huyu Harry Kombe Wachungwa Kwa uchache wako na 2.5 yako ulioitwa na meza uliyoigeuza na wewe kofi gavana ulioipiga, tutahakikisha kijana huyu amerudi kwa kiti chake. Na mimi nitalala hapa mpaka siku atakapotangazwa. Akishatangazwa kwa maarifa, sijaoleka, mnipe jikoni na bakia hapa. Mumekubali? Huyo huyo aliyewaita nusu, huyo huyo wakati Baba Raila Amolo Odinga, Mwenyezi Mungu amweke palipema peponi, alipokuwa kitandani anaugua, alimcheka baba akasema, huyo mtu akifa mimi nitachinja ng'ombe zangu 40. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, sio mapenzi yake wala amri yake, Mwenyezi Mungu akasema, njoo kwangu Raila, wakati wako umefika. Alicheka, akafanya sherehe, akasema huyo Mjaluo alimuita baba. Juu ya mauti yake akamcheka tena, akasema sasa umekwenda, hakuna maendeleo tena itakuja Nyanza. Huyo Farao sio Farao. Alaaniwe silaaniwe? Mtampa kura, mtamnyima? Mwenyezi Mungu, umesikia maombi ya watu wa Magarini, wamesema kamwe hawakai na Farao, na kuomba Mungu wa imani muondoe huyu kijana awe Musa kati ya hawa, alete maendeleo hapa na udogo wao uwe ukubwa mbele yako Mwenyezi Mungu. Wamama mpo? Mnamuona Gladys Wanga, mama mwenzenu. Huyu mama ako na vita. Kuna watu ambao hawamtakei mema, lakini nyinyi wamama ndio Mungu aliwaumba akasema mtazaa Yesu bila mwanaume. Huyu mtoto wetu, huyu mwanamke mwenzetu, tumfanyie dua, Mwenyezi Mungu amuinue kwa kiti hii na mweke ya ukubwa zaidi. Sema amin. Huyu gavana wenu shida hapendi kuoa mke wa pili, nimejipendekeza amekataa. Lakini ni mchapakazi, si ni mchapakazi? Sasa huyu gavana wenu ni chipukizi, ni kijana mdogo, mumpatie gavana 2 terms, alafu hiyo ingine si tumsongeshe kwa kiti ya juu, kwa sababu ni mwanachungwa. Tukimalizia, ni wangapi watampatia Hari Kombe wa chungwa kiti? Asanteni na Mungu awabariki.
Mheshimiwa Fatuma, si mmesikia maneno mazuri hayo? Mama anafaa huyo ama hafai? Sasa kwa sababu siku hizi kuna yale mazungumzo ya wazee na kuna yale mazungumzo yetu sisi majenzi. Hawa majenzi wameomba ya kwamba wanataka nyimbo moja wa dansi na Amina na Fatuma. DJ weka kitu hapo. Hebu Gen Z kujeni hapa. Tushuke. Kujeni hapa.